Itaanguka.
Hapana, hapana babe, usinigonge, usinigonge ukweli.
Vita itaanguka wewe.
Tuende tu kwa ofisi tu prove.
We, mi usiniambie ati hatuwezi enda ofisi yenyu.
Tuende tuone. Sasa tufanye nini?
Mi mbona mi usiniambie.
Tufanye nini? Tufanye nini?
Oh, mi hadi mi usiniambie hadi wewe sasa.
Sasa tufanye nini? Unataka tuachane hivyo tu?
Ati ai mi heri tuachane juu Samuel mara tatu mi nikikuomba mi unaninyima.
Hapana, hapana, mimi siwezi ishi. Sasa mimi nitakupeanga.
Mi sitaki.
Utampeanga na unapea Samuel.
Hiyo silipita.
Musilime wetayange kana hunyole mai wange mbolele switi wenya sina natamani niku. Hiyo ni wimbo ambapo unaweza imbia wapenzi wawili wakikuja. Nimeona kuna watu wanakuja hapa, sijui kama ni wapenzi ama si wapenzi, lakini ni watu tu. Nataka kuongea na wao. Sasa ni bro.
Poa sana.
Jambo. Niaje bro?
Poa sana.
Na mumetokea wapi?
Tumetoka kazi.
Wapenzi watu tu. Sitaki kuingilia mambo. Naweza kumbe nimetamani mtu wako. Ni mtu wako ama ni si mtu wako?
Ni mtu wangu.
Ah, ni mtu wako. So unaona sasa? Karibu nitamani pasipo stahili. Ndio? Unaweza tamani pasipofanyaje bro? Pasipo stahili. Lakini si eti nimetamani pasipo stahili, nimetaka kukuuliza hilo swali na nijue labda ni mtu wako ama si mtu wako. Sababu napenda kuongea na watu wawili ambao wanapendana. Naitwa Kito, natembeanga kwa street nikitafuta subscribers na nikipiga na watu story kidogo sababu nafanyanga content. Yeah, so sijui kama mnaweza kubali tufanye kitu kidogo ama mko na haraka. Unaona aje bro?
Tunaweza kubali.
Unaweza kubali? Umetokea wapi?
Mimi nimetokea kazi.
Umetokea Wera.
Eh.
Eh, hata mimi nimetoka kazi, tumekutania kwa barabara.
Na wewe? Ehe. Mkienda kwa nyumba?
Eh,
Oh, sasa ni mke na mume.
Eh.
sisi ni couples.
Wametoka kazi?
Sasa tunaelekea nyumbani.
Tumekutana.
Mnaelekea kwa nyumba. Tuseme mumeoana ama ni boyfriend na girlfriend?
Tuseme ni tumeona basi.
Mumeoana.
Eh, tumekaa kwa marriage.
Madam, uko sure umeoleka ama mmeseme?
Tumeoleka.
Uko sure na ndoa yako?
Eh, nimeoleka for 2 years.
Huyu ni bwana yako?
Ni bwana yangu, si ndio?
Bro, ni bibi yako?
Eh, huyu ni bibi yangu. Eh, bibi yangu.
Na mbona hajiamini bro? Ati tuseme. Bro, mimi nafanyanga content na appreciate watu na kitu kidogo. Unaweza kubali labda niwaulize maswali ya ndoa kidogo, labda mkue brand ambassador kwa TV yangu ndio hiyo. Hiyo ndo kamera. Yaani kama mnaweza tu kubali niwaulize maswali kidogo.
Eh, tuko ready.
Wewe uko sawa?
Eh, niko sawa.
Wewe uko sawa?
Eh, mimi niko sawa.
Umeonekana kwa TV?
Ah ah.
Ah, wewe umeonekana kwa TV? Acha tusimamie hapa tu focus na huku ng'ambo. Director wangu ananiambia nisimamie hapa. Hapa ndo kuzuri. So bro, mimi naitwa Kito. Umesema mmekuwa kwa ndoa muda upi?
Miaka 2.
For 2 years.
Yeah.
For 2 years. Eh?
Mm.
Nyumbani ni wapi?
Kwetu ni Meru.
Na wewe?
Ah, kwetu ni Murang'a.
Ni Murang'a.
Mm.
So mkachukuana Murang'a na Meru.
Mm.
Sasa mkazaa mtoto, mko na mtoto?
Eh,
Mtoto akakuwa Meru Murang'a.
eh, anaitwa
Mkamuita nani?
Naitwa Brian.
Yaani huyu anafikiria jina ya mtoto.
sasa hapo umeta.
Labda ilikuwa imesahaulika kidogo.
Sasa mi nampenda sana sana.
Ama upendi mtoto wako?
Mm.
Sasa Meru mnasemaje?
Meru. Meru iko sawa na nilifurahia kukutana na yeye juu eh, eh, wa mlima.
Moto wa Murang'a. Moto wa Mulema. Mulema anakulima vibaya sana.
Eh, ananilima tumetoka sote tumetoka kulima tunalimana.
Bro, unalima, mnalimana.
No,
Yaani wakati watu wenyewe mnalimana.
Eh, venye inafaa, venye
Bro,
kulimana.
inafaa.
umelima mpaka umepata katoto, si ndio?
Mm.
Yeah.
Ana mtoto.
So bro, what are the challenges eh? Za hizi kulimana na kukosa kulimana. What are the challenges eh?
Eh. Challenges mi kwangu challenges sinanga mingi kidogo tu.
Unanga mingi eh?
Eh.
Kidogo tu eh?
Kama sometimes anaweza kataa ni mlime. Sometimes hivyo.
Mbona unakataanga kulimwa? Eh.
Eh.
Saa ingine natoka job nimechoka.
Sasa hapo ndo masaa mzuri ya masaji ya ku
Sasa unakutanga nimelala. Na yeye saa ile anataka ndio
Anataka kupindua.
nimechoka. Namwambia
Ah, wewe wewe ukipinduliwa pinduka.
Eh, apinduke. Unafaa unapinduka.
Pinduka kama chapati tu, we pinduka.
ni,
Mbona unakataa kupinduka? Unajua the moment utakataa kupinduka, naye atatamani kupindua nje. Umejua hivyo?
Sawa, sasa nita rectify.
Bas. Si ndio ndugu yangu?
Eh, hivyo ndio inakuana.
Nitarekebisha.
Namwambianga.
Unaona, ukisikia anapinduka wewe pia pinduka.
Mm. Eh,
Sema I'm ready because nimekuuliza are you ready in this relationship? Ukasema yes. If you are ready pinduka kupinduka kabisa.
yes,
So hizo ndo challenges zako.
ni sawa. Mm. Mm.
Wewe unapitia challenges gani?
Mimi challenges zangu ningesema anakujanga usiku.
Ah, bro unatokea anakuja anafika tena anatoka tena. Unafaa utokee job saa ngapi?
Nafaa kutokea job 5.
5 jioni.
Eh.
So unafika tena unatoka ama kuna kuangaje? Wacha mama tuelezee. Anafikanga anatoka ama afikangi akitoka?
Anakujanga mapema, anatoka. Sasa kitu inamharibu ni friends wake. Friends wake ako na hiyo sijui ni peer pressure.
Peer pressure.
Eh.
Bro, unapenda ball?
Eh, ball napenda.
So unatokanga ukienda wapi? Na useme tunaendanga kuona ball. Hiyo imekuwa tu swali langu. Unatokanga ukienda wapi?
Eh, saa mi nikikujua na marafiki naweza enda kama kurelax pahali hivyo mbali hivyo.
Kwa pool.
Unapenda tu kurelax nje.
Eh.
Na anarudi kwa nyumba late.
Anarudi late sometimes.
Kama saa ngapi?
Sometimes hata hiyo peer pressure inamfanya anakuja, saa ingine ana taste, anaonja kidogo. Sasa hiyo ndio naona challenge na mimi sipendi hivyo.
Na wewe upendi. So wazazi wanawajua ama ni nyinyi watu mumekaa tu? Tukienda kwa upande wa wazazi. Parents know you.
Wazazi wanatujua.
So wazazi wanawajua. So wazazi wanajua nyinyi mko pamoja na mnaendelea kufanya tabia mbaya huko.
Eh, anajua.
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 Wazazi wanajua.
Wameshatujua, tumeonyeshana kwetu, anajua kwao, anajua kwetu. Sasa wametukubali kama bibi na bwana.
So mnafanya job pamoja?
Hapana.
Wewe umetoka job yako kivyako?
Mi nimetoka town, nafanyanga hizi ya cleaners, hii ya City Council.
Oh, cleaners. Ya city car. Oh, hizi za kuclean hapa barabara wapi, kusafisha mazingira.
City Council. Eh, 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 yes.
Hiyo ndio wewe unafanya?
Hiyo ndio mi nafanya.
Na wewe?
Eh, mi nafanya kazi ya garbage.
Cabbage. Oh, hizi za collecting cabbages.
Eh, hiyo.
Bro, hiyo kazi ni ngumu, si ndio?
Hiyo ni ngumu kabisa. Mi nasema ni ngumu juu naamkanga 3, unaona natokea 5.
Eh, hiyo kazi ni ngumu.
Ni ngumu.
Si ni hizi takataka zinawekwangwa mahali, hizi tako zinawekwa, mnaenda mnapelekanga Dandora.
Eh, tunachukua bas Dandora dam site.
Huko ndo mnapeleka.
Eh, huko ndo tunapeleka.
Hizo ai bro, hiyo kazi.
Na ujue sasa tuko na mkokoteni.
Mko na mkoko.
Eh, sasa tunasukuma pale kuna milima na bado lazima tufike Dandora.
Destination. Hebu nikuulize, mnapelekanga na mkoko mpaka Dandora?
Eh, na mkoko na tuko watu wawili. So hapo hadi ukikosa kula fiti.
Kai, mnatoka hizi area mnapeleka na mkoko hadi Dandora.
Eh,
O kampuni yenu haijagrow.
bado haijagrow.
Ndo inakaa kidogo kidogo.
Eh, ndio inakaa.
Madamu, huyu mtu akitaka hata mechi saa 7 ya usiku mpe. Mimi nakuomba tu.
Nitafanya hivyo.
Kama unaona hata akitaka saa ngapi?
Eh,
Hata siku nyingine hata waachana na mechi. Akiingia tu hivi, mwambie baby lala. Nyorosha kunyorosha mgongo.
nitakuwa tu namchemshia tu maji, namwambia
Eh. Wewe usicheze kubeba hizo vitu kutoka hapa mpaka Dandora.
by the way tu ni venye ni mbali.
Ni mbali sana. Hebu nini inafanya upende huyu mzee?
Nampenda venye anajituma, aki anajituma kwa mtoto, unakuta mtoto ako amepewa kila kitu anataka, na ukiangalia kazi yake anafanya si kazi rahisi, ni ile kujituma kabisa, tuwe sawa.
Nini kinachofanya umpende? Si rahisi. Bro, congratulations man.
Hiyo.
Usichague kazi.
Eh.
Piga shughuli, fanya anything as long as mke amekula na amefanya aje na mtoto pia amekula. Si ni ukweli?
Eh.
Nyumba mnakaa ni ya kurent.
Eh, mm.
Eh, ni ya kurent.
So hii kazi mnalipwa kwa mwezi ama kila siku?
Ni kila siku lakini tunalipanga it's so.
Kwa mnalipanga kwa siku so 8. Lakini unaenda kila siku.
Eh, naenda kila siku. Sasa nitafanya na sina kazi nyingine.
Hey. Lakini fare iko pale. So tuseme kukula na vitu zote, tuseme tu roughly ni 500.
Eh, bas eh.
Ukitoa kukula, utoe fare 500.
Eh, na hiyo 500 ndio naigawanya nyumba.
Nyumba, food na hizi vitu za hapa pale.
Eh, na mtoi bado.
Mm.
Na wewe yako.
Yangu tu hata mimi nalipangwa per day, nakutanga mahitaji ni mingi bado hata kwa hiyo 500 nilikuwa namwambia saa zingine tunakuwa tu kama tuna koro hivi kwa nyumba. Juu sasa mi namwambia kazi yake, kazi pesa yake ni zetu na zangu ni na ya yangu ni yangu, za yake ni zetu.
Like wewe una provide nini kwa nyumba?
Mi na yeye anajituma ana provide chakula, mimi kivyangu
Wewe unafanya nini? Kwa hiyo mshahara imetoka yako.
eh,
Wewe una provide nini kwa nyumba?
mi sina nunuanga, mi nanuanga chakula saa zingine yeye ana provide chakula yes, lakini unakutanga kuna vitu zingine napaswa kununua, simuitishi hata kushukwa nywele ina provide hiyo pesa.
After mjama unanunuanga nini? Hizo ni nini umuitishi? Bro, anaongea ukweli?
Eh, ingine anaongea ukweli lakini si ile sana.
Eh, si ile sana.
Eh,
Okay, ni sawa. So hii mapenzi yenu iko na trust.
obvious mimi simshukingi.
Ushuku mke wako. Na wewe unashuku bwana.
Mi simushuku, tuko pamoja.
Nyinyi watu mko pamoja na mnapendana. Due to that, kama haumshuku, wewe unaweza kubali bwanako ashike simu yako?
Mm. Eh. Eh, hakuna kitu angaliange.
Bro, unaweza kubali kushika simu yake?
Eh, naweza lakini respect.
Lakini Respect. Oh, unaiheshimu tu. Lakini si eti wakati ikifika huwezi kataa kushika.
Eh, naweza shika.
Sasa bro, leo nataka ushike simu ya mke wako.
Hadi nimeikawia.
Unaigawia.
Eh.
Sasa bro, pia mpe yako ashike. Exchange of goods, eh?
Yeah.
Yeah, wewe na shika hivi. Yeah. So hivyo ndo mnaishi, ndio?
Sana.
So mtoto ako wapi sasa?
Sasa ako daycare.
Ako daycare. So madam, nilikuwa nataka hivi. Huyu msee anafanya kazi mingi. Na is part of men kufanya hivyo. But some kazi zingine nazo zinakuanga very risk na zinaumiza sana. Nilikuwa nataka tu take good time, labda ndakupea dakika moja, nikupea dakika moja, labda uambie baba neno moja safi, labda yenye hujai mwambia. Nzuri, umappreciate na umwambie labda kuna mahali umewahi mkosea, ama kuna mahali unataka improve, ama kuna mahali unataka kuchangia as a lady. This is the time unaweza mwambia bro, pia unaweza ambia mama, labda kuna kitu fiti ningependa kumwelezea, labda kuna mahali unataka abadilishe kidogo, ama kuna mahali anakukosea, ama kuna kitu unataka kumwambia. This is the time, kwa sababu uta review hii video years and years, eh? Utakuja kupata that labda ulimwambia, utasema tu, babe, kimbia kwa channel fulani, ona hiyo video, mimi nilikuambia sipendi hii, nataka hii, sitaki ikae hivi hivyo, ndo mtakuwa mnaambiana, si ndio? Ndio dakika moja moja, sijui nani ataanza, mwambiane, alafu from there mimi nikuje tuangalie kenye tunataka tuangalie, alafu tuishie, si ndio?
Sawa.
Asante kwa kunipea muda wenu, asante. Usiogope, mwambie kenye unapenda na upendi na kenye unataka.
Asante sana. Asante sana.
The same to you. Naye alafu
So babe, ningetaka tu kuambia mambo na kuongea na simu usiku usiku kama saa 6 hivyo unaongea na simu hivyo, mi huwa hainibambi. Mi pangu huwa hainibambi.
Mimi nimeitikia makosa yangu babe. Sitairudia hivyo tena. Sitarudia. Na mimi mahali naona urekebishe ni hiyo kukuja late, usiwe unakuja mapema. Kama umetokea job 5, unatoka 5, unakuja tu tunakaa pamoja, tunajifurahisha. Ni hiyo kitu naona itakuwa poa.
Wow.
Sasa sijui kama kuna place ingine nimewahi kukosea, na kama ni hiyo mambo ya kitanda, saa ingine ni ile mtu anafanyanga kazi anakuja amechoka. Sasa nitajaribingi nikupee nini yako venye unataka.
Sawa.
Nitafanyanga kila kitu nakupea kenye unataka.
Sawa, mimi nimepromise hiyo nitaacha. Hiyo ya kuja late, hiyo nitaacha. Hivyo tu.
Tuacha tukae pamoja, tulee mtoto wetu vizuri. Mimi naona ikiwa sawa tu tukikaa kama venye tumejadili mashida yetu, tukajadiliana, naona tu itakuwa sawa tukirekebisha hiyo makosa na naona tutaendelea poa.
Sawa.
Yeah.
Tutarekebisha.
Ni sawa. Tukirekebisha tutaenda poa. Asione kama kuna makosa ingine.
Hadi mimi sioni makosa ingine.
Oh.
Hiyo tu, hiyo ndio ilikuwa inanisumbua.
Bora tumerekebisha, hakuna shida.
Yeah.
Ako na makosa? Makosa gani yake ni gani?
Tumerekebisha.
Umerekebisha? Bro, umemwambia na yeye hakuwa anakupea.
Eh,
Hata ni mimi nimemwambia.
Umemwambia bro?
Ameniambia.
Hata ni mimi nimeanza nimemwambia nitakuwa na kama ni mama na kitanda.
Umemwambia aje? Utakuwa unanyoroshwa.
Hata kama nimechoka.
Utakuwa unapeana.
Hiyo ndio nitamuwekea yote.
Utakuwa mnalimana.
Ya kulimana tutalimana.
Weka tu yote. Hakuna kuweka nusu nusu. Kwani unabakisha nani?
Hakuna.
Weka yote mwenyewe akule mpaka atoke.
Yote. Kama ni hiyo iko na shinda nitakupea. Mimi sina shida.
Bro, naona nimekuombea. Bro, naona nimekuombea kitu ya kila siku. Bro, nimekuombea. Ay, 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 yafaa hapa unilipe.
Shukuru.
Yafaa bro hapa unilipe. Sasa akikukuza tu kidogo hivi pinduka. Jua hiyo ni signal.
Napinduka tu, nitajikaza tu.
Unajua mwanaume aombangi mara mbili. Once tu. Mwanaume akikukuza tu hivi ukatae anaachana. Mbona uforce kitu chako?
Anaachana naye.
Lakini akikukuza tu hivi usikie umepinduka, hapo sasa.
Huwezi force.
Takuwa najikaza tu.
Hapo atakuwa anachikaza.
Sitakuwa namuinulia mkono hivi.
Uwe bas, kwanza akileta mkono hivi na wewe
Hapana.
Na kuniangalia vibaya, hiyo
Unamwekelea tu
unalegeza.
kuniangalia vibaya.
unamwekelea.
Anakuangalia vibaya.
Si nimekuomba msamaha babe.
Madam uko
Hiyo tumerekebisha.
Si umenisamea. Na mimi sitarudia.
Sawa, na mimi hadi mimi sitarudia.
Nipee simu. Nianze na ya nani? Bro, nipee simu zenu. Hii ni ya nani?
Yake yangu.
Na hii ni ya nani?
Yangu hata imezima.
Hii ni ya nani?
Ni ya huyu.
Hii ni ya huyu. Hii ni
Hii ni ya
Ya babe.
bro, shika hii. Shika hii. Hii ni ya nani?
Ya babe.
Hii ni ya bro, tuweke password. Hata kujitetea ti yangu hata imezima. Imezima wapi? Wewe unaanza kudanga. Huyu mtu anaweza kuwa anapeananga, that is why hataki kukupea.
Babe nakucheating.
Anaweza, anaweza.
Babe nakucheating.
Anaweza kuwa anapeana.
Sijaona. Lakini saa acha si hapa hapa la acha tujulie hapa.
Kuna watu ni kutoka Siaga.
Eh,
Bro, umesema umemsave nani?
Nimemsave my world.
Your world.
Yeah.
Hebu nataka tungo kwa direct messages. Uniambie kwa hii direct messages unaona nini? Wewe mwenyewe sasa. Hata pia mimi nimechoka kuwasomea message. Unaona nini kwa direct messages?
Eh,
Tuambie kenye unaona.
Mimi sioni.
Wewe tusomee kenye unaona hapa. Unaona ya kwanza ni nini?
M-Pesa, Safaricom, Kenya Power.
Ya pili, ya tatu. Hizo ndo ziko tu kwa hizi.
Kwa simu yake haina mambo.
Yeah, haina kitu ingine.
Yake.
Ama kuna kitu ingine bro?
Hakuna kitu ingine.
Hizo ndo mimi naona.
Kuna M-Pesa, Safaricom na Kenya Power.
Sioni kitu ingine. Na Kenya Power, si ndio? Hapo tumeondoka, si ndio?
Eh.
Haya, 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 tutafute kitu ingine. Jamaa hakai kucheat.
Huyu hakai.
Ama anakaa.
Namtrust. Ah, huyu namtrust.
Tunapita tunazo tu pole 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 we see.
Ni cheat.
Who is this? Nikiona kitu fishy nakwambia.
Sawa.
When I see something fishy, I just tell you that we holler this and this. Si ndio bro, si wewe una Hatuwezi ficha kitu chochote. Bro, umesema ndoa inakupeleka
Ndio inanipeleka poa.
Nini kinakusumbua sasa kwa hii ndoa? Ni venye tu achangamuki, lakini amesema atachangamuka kuanzia leo.
Kwa hii ndoa. Eh, venye tu achangamki.
Nimerekebisha.
Mimi sioni kwa hii simu kitu. Acha nichukune kwanza. Mrembo. Unaishi aje na mtu na anakulazimisha tu umpe? Mimi sioni kitu kibaya kwa hivi. Mic yangu imetolewa. Hii mic yangu pia inakuanga na nguo. Unaona imetolewa suruali yake. Unaona imekaa. Unaona inakuanga na nguo. Haipendi kutembea uchi.
Pendi uchi.
Haipendi uchi pia haipendi tabia mbaya. So bro, mimi sioni kitu kibaya kwa hii simu yako. Nimepitia pitia message hapa kwa WhatsApp. Naona vitu za kazi. Natumia tu mapicha za kazi nini. Sioni kitu kibaya. Madam, kuna kitu mbaya unaona kwa hii simu?
Kuna sijaona hata.
Message mingi naona tu hapa. Dear Eric Njuguna, your account expires on. Kindly top up via paybill number, your registration for. Dear, hizo tu ndio vitu mimi naona kwa hii simu. Mimi sioni kitu ingine. Si ndio bro? Mbona kuna kitu naficha? Hey rada cheki, si uniambie Geisha asukume kakitu. Hii side man. Ai. Au jamaa is very very confirm.
Yote ni
Anasema tu kakitu kasukumwe hii side yake, si ndio bro? Kakitu kasukumwe. Lakini unasikia kuna kitu mbaya hapa.
Hakuna.
This the men we want now in Kenya. Men.
Mimi nilikuwa na mtrust.
Hebu mwambie kitu na umwambie leo nakupea.
Leo nakupenda babe. Nitaishi kukupenda na si ati kuishi, nakupenda. Nakupenda kwanza kwa message. Nimefurahia. Join chi.
Lakini umaye mshuku.
Sijai mshuku.
Lakini labda unasemanga huyu msee labda kuna mahali anafinyana hapa nje.
Sasa lakini leo nimemwamini kabisa kama ipo 100% imekuwa leo 100.
100% sure. Haya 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 haya, hii ni yako. You have a beautiful phone too. Busi mebweko moyo kwange musilime weta. Unlock. Wewe unataka kusanitize ya msena yako tunakupea unafinya hivi unaweka hapo kwa mfuko.
Unaona kuna kitu anaficha ficha.
Hey, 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 wewe.
Ndio hiyo. Sasa unjifanye.
Yes. Angalia huyu. Angalia huyu. Msichana unanifurahisha. Umemsave nani?
Babe.
Hebu niwaulize swali before niendelee. Bro, wa Mnyota ni nani? Mtu akikwambia wewe ni wa Mnyota, anamaanisha nini?
Mtu wa kiu.
Kiu aje?
Sasa siwezi jua ni kiu gani.
Wewe, how do you understand the word wa Mnyota?
Wamunyota. Wamunyota ni my everything. My love.
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mmeru.
Wacha kudanganya.
Wamunyota.
Kama hujui sema hujui.
Wamunyota.
Sema sijui.
Sijui.
Mbona unatudanganya ati my everything my love?
Sijui sasa.
Bro, wewe unasema Wamunyota ni nini?
Mtu wa kiu.
Tambo bro. Wamunyota ni?
Mtu wa kiu hivyo.
Hapana. Ndani ndauliza hapa hakuna mtu Mkikuyu.
Sio ni Mkikuyu.
Wewe ni Mkikuyu bro? Kuna mtu aliniambia wa Mnyota ni mtu anakunywa pombe, anapenda kukunywa pombe.
Si amesema kiu.
Hiyo si ni kiu.
Kiu ya pombe.
Yeah,
Unajua mimi ukisema kiu nadhani kiu ya maji yani. Kiu tu tuseme mimi nasikia kiu. Mimi ni wa
Hiyo jina Kunyota.
kiu.
Hiyo ni kiu. Yani
Nyota ndo kiu.
Yeah.
Oh.
Juice ama soda man.
Kunyota. Bro, unapeana aje? Unapeana aje moja? Ni venye niko job ningeangalia kamoja. But unaweza ningojea? Ha? So, hapa hivi kwa nini nimeuliza mnyota? Madam, bro, enda, madam enda usimame pale kidogo. Shika hivi. Enda usimame pale ukiitwa. Tunakurevise sawa?
Sawa.
Bro, umeona kazi so unapeleka sasa Hizi ni mambo gani mlikuwa mnaongea na Samuel? Hizi ati kukulania kwa meza, kwa ofisi, alafu Wednesday akakwambia uende mfanye mambo yenyu.
Mambo gani?
Uombe ruhusa usiingie kazini. Madamu, ni nini hizo unafanya?
Hizi ni nini?
Babe, si hiyo ni uongo.
Ni uongo aje madam?
Uongo, si ndio hizi?
Hebu nikuulize, wewe kwenda na skati kazini ni kupenda kwako ama umeambia na Samuel uendange na skati?
Si ndio hizi?
Mimi ni kupenda kwangu. Hajawahi niambia.
Si kupenda kwako. Umeanza kuvaa dress hizi skirt juzi, umeanza kuvaa fupi fupi. Ulikuwa unaenda na trouser. Juu hiyo kazi ni ya kufanya na trouser.
Babe, hapana, nikutaka kwangu.
Si hapana, si ati nikutaka kwako. Hizi ni mambo mmeongea na Samuel. Ona.
Babe, hapana, hizo hapana.
Hizi ni mara ngapi?
Labda hapana.
Mara tatu umekulana na mimi nikikwambia unakataa. Mbona mimi unakataa?
Hapana, hiyo hapana babe.
So uko na mtu wa kukula ndo unanyima bwana wako, si ndio?
Hiyo nimekataa.
Ona hizi ni gani?
Nimekataa kabisa kabisa kabisa.
Mbona unakataa na si ndio huyu? Si ndio hii Samuel?
Hiyo si mimi.
Ni nani?
Labda ni mtu.
Madamu, ambia bwana wako ukweli.
Mtu mgani? Koligi wako hizi chukua simu yako aanze kuchat na huyu.
Oh, please. Babe, hapana ake.
Haezi. Hizi ni wewe.
Hiyo si mimi. Hiyo si mimi.
Ni wewe.
Labda hata ni mtu kwa job alichukua simu.
Mimi huwezi ni convince. Ana si password ni yako peke yako.
Babe, nimekucheat. Nimekucheat babe.
Wewe mimi sitaki kujua, ona, ona.
Hiyo hapana.
Password yako ni yako peke yako, si yako na mtu mwingine wa kazi yenu.
Babe, hapana. Labda imewekewa lakini si mimi.
Haiwezi ekewa, hii ni kitu sure, hii ni sure, hii tunaona.
Hiyo sio nimewahi kucheat.
Mi yangu umeona kama imewekewa, mbona yangu ikuwekewa?
So madamu, unakulana kazini, ambia tu bwana wako ukweli, unakulana kazini
Hapana, hiyo nimekataa.
Eh.
ama ukulani kazini.
Ukweli hapana. Sijaifanya hiyo kitu.
Mbona kataa na ni ukweli?
Sijai kufanyia hivyo.
Ah ah. Mi sasa mi ah ah.
Sijawahi, sijawahi.
Hapo ndo tumefikishana sasa.
Hatujawahi, sijawahi. Hiyo labda nilipeana simu, kuna demu nilipea simu yangu.
Mi naamkanga saa ngapi? 3. Naamka 3 kwenda kujituma.
Madamu, acha uongo.
Hii ni uongo.
Acha tu uongo.
Hiyo hapana.
Mauongo hizo.
Nilipea simu demu mwingine. I think alikuwa na chat na jamaa mwingine. Kuna demu tunafanyanga naye
Na si hizi ni
Wewe
kazi.
WhatsApp yako.
unaitwa nani?
Mimi naitwa Caroline.
Esther, wewe unaitwa nani? Caroline Esther ama Esther tu?
Ah, ah, Caroline Esther. Sasa mi namjua kama Esther sana sana.
Okay, Caroline Esther. Aya, amekuita hapa vizuri Esther.
Eh.
Ukikuja napenda ukikujanga aje? Ukikuja na dress. Eh, wewe unamwambia juzi amekushikashika tu kwa meza kimchezo mchezo na akakukula.
Sasa babe, ai hapana, mimi siwezi itikia juu si mimi.
Bro, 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 deal na wewe mwanamke wako vizuri.
Sasa mi
Si mimi.
Bro, this is a cheater.
huyu
Huyu hapana babe.
She's a cheater, bro.
mi hadi mi sijui nitafanya. Mi naamka asubuhi, naamkanga saa ngapi?
Babe hapana. Hapana, unaamkanga 3, unaamkanga 3.
Naamkanga saa ngapi? Naamkanga saa ngapi?
3 Kwa kazi.
Naenda wapi? Mtoto namlipia daycare, si ndio?
Ni yeye, namlipia daycare.
Lakini sasa wewe mambo yako mimi hadi sielewi.
Ai, babe usinisha.
Mimi sielewi mambo.
Tuende tu prove, tuende tu prove kwa hiyo mtu uende si mimi.
Nataka tukanisha jina, hatuwezi prove. Mimi siwezi pandana na huko. Mimi hatuwezi pandana na huko.
Tuende tu prove hivyo. Tuende tu kwa ofisi uone.
Ah ah. Jua huyo Samuel atakataa hadi yeye.
Ah, acha.
Haezi itikia na wewe unakulana na mtu wako na bibi.
Haezi itikia. Mbona?
Sasa si mimi.
Mpaka anakuuliza wewe ndio unamuuliza Samuel, si unakuanga na bibi?
Hiyo nimewekewa. Hiyo nimewekewa. Nimewekewa kabisa babe, si mimi.
Haujawekewa, mbona yangu ikuwekewa, simu yangu ikuwekewa?
Ah ah. Hiyo si mimi. Mimi sijawahi kucheat. Sijawahi kucheat hata dakika moja hivi. Sijawahi.
Ah, hizo vitu mmeongea vizuri. Sasa ndio umeziona bro.
Mimi nimesikia bro.
Eh, mmeongea vizuri.
Lakini sasa nikwambia aje, tuende tu kwa ofisi.
Tumeona. Na hadi mwisho kutext umetext asubuhi.
Tuende tu kwa ofisi uone.
Wewe Wednesday ulikuwa job?
Hatuwezi enda kwa ofisi yako.
Nini Ah, sikuenda job.
Last Wednesday ulikuwa job? Hukuenda job.
Eh.
Umesikiza bro? Alimwambia afanye nini? Aombe off. Mbona hukuenda job?
Mimi nilikuwa naenda tu nini shughuli zangu.
Shughuli na huku shinda huko.
Na Samuel, si ndio?
Eh, si huyo nimekataa.
Ulienda shughuli na nani basi?
Mimi nilikuwa tu na best yangu.
Kwanza leta hadi kofia yangu.
Nilikuwa nimeenda na best yangu na si mwanaume. Ni msichana.
Huo ni huyu Samuel.
Si huyo Samuel.
Msichana mgani? Mgani?
Mwingine anaitwa Princess.
Ah, hawezi enda date na hawezi enda pahali na msichana mwenzako.
Kweli siwezi kudanganya babe. Ukweli siwezi.
Ni huyu Samuel. Mimi najua ni huyu Samuel na hakuna venye unaweza ni convince.
Hapana, si yeye.
Mimi naonyeshana vizuri.
Tangu nioe umenishika na message.
Sasa leo nimekushika hadi heri hivyo umekuja bro. Juu mimi singejua.
Madam, leo umeshikwa.
Mi hiyo si hiyo nimekataa kabisa. Nimekataa, si mimi. Labda ni huyo dem tunaweza mpigia simu.
Mimi hatumpigii, mimi nimekataa hadi mimi ni huyu Samuel. Mimi najua ni huyu Samuel.
Tumpigie simu approve. Kama ni yeye alikuwa na chat.
Ah ah, mimi najua ni huyu Samuel, hakuna mambo na.
So tufanye aje in short? Madam, unataka aje?
Mi nataka hivi ili aniamini.
Tuende kwa ofisi hiyo, anasemea hiyo Samuel.
Madam, huyo ni ujinga, wacha kutubeba ufala. Ongelesha bwanako na njia mzuri wewe.
Sasa ni aje?
Hatuwezi enda kwa ofisi. Tunaenda aje kwa ofisi ya boss wako? Hatuwezi, mimi siwezi hadi kwenda.
Babe, hapana. Sasa tutafanya nini ili uamini sijawahi kucheat?
Mimi siwezi amini.
Sasa tufanye aje babe, please.
Mimi si nimejua. Mimi hakuna kitu tunaweza fanya. Ka mimi si uende zako, mimi niende zangu. Na mtoto ujue sasa venye atakaa.
Sasa nitaenda. Sasa nitakaa aje yake? Siwezi ishi bila wewe babe. Siwezi.
Sasa na Samuel basi. Samuel atafanya.
Mimi huyo hata huyo simjui babe. Siwezi.
Unamjua, si ako kwa simu yako?
Hapana, huyo simjui.
Samuel ako kwa simu yako.
Mimi siwezi ishi bila wewe, imagine.
Samuel ako hapa.
Siwezi. Siwezi.
Mimi najituma huko. Navaa nguo zimetaruka.
Ai babe, hapana, hapana.
Si ati hapana, juu hapa ni vita sasa itaanguka.
Siwezi ishi bila wewe.
Vita itaanguka.
Siwezi. Hapana, hapana babe, usinigonge, usinigonge ukweli.
Vita itaanguka wewe.
Tuende tu kwa ofisi tu prove.
Wewe, usiniambie ati hatuwezi enda ofisi yenu.
Tuende tuone. Sasa tufanye nini?
Mimi mbona wewe, mimi usiniambie.
Tufanye nini? Tufanye nini?
Oh, mimi hadi mimi usiniambie ati wewe sasa.
Sasa tufanye nini? Unataka tuachane hivyo tu?
Ai, mimi heri tuachane juu.
Hapana, hapana, mimi siwezi ishi.
Samuel mara tatu, mimi nikikuomba mimi unaninyima.
Sasa mimi nitakupeanga.
Mimi sitaki.
Utampeanga na unapea Samuel.
Hiyo silipiti.
Nimekataa, si mimi.
Na mimi usiniletee hadi hizo heri tuachane.
Sasa tuachane hivyo ama? Na mimi siwezi ishi bila siwezi ishi bila wewe.
Wewe mimi ati simuishi na Samuel.
Ai, hapana, hivyo.
Muishi na Samuel.
Na mtoto nje, na mtoto.
Samuel si ndio mtoto ujue ke mtaenda na yeye na uko na Samuel. Kwani hukuambia Samuel uko na mtoto?
Sasa mtoto mimi ni hapana.
Au kumwambia? Si ungemwambia?
So madam, in short wewe unataka aje?
Hebu sema.
Mimi nataka tu aitikie sijacheat.
Siwezi ndio hii simu.
Aitikie tu. Lakini umecheat.
Hadi simu nachukua juu mimi nimeibuy.
Sasa nitafanya aje? Na mimi siwezi kubali kitu sijafanya.
Wewe unachukua hiyo simu.
Hii simu naenda nayo juu nilibuy na hizo do kidogo. Ujue nyumba ujue vile utakuwa unalipa daycare. Sasa mimi mambo Samuel atakubaia simu, alipia mtoto daycare.
Achana aje babe. Na mtoto atajua baba yake ni nani na anajua ni wewe.
Wewe atajua ni Samuel sasa kuanzia saa hii. Juu mimi nimejaa hadi ngori.
Utaki mambo yake.
Mimi sitaki mara tatu ni nini?
Sasa mimi niende ama ninaenda wapi sahi?
Mimi sijui hadi hiyo nyumba naenda kufunga nichukue vitu zangu mimi. Siwezi kuwa naamka 3 najituma lakini wewe umeenda na Samuel.
Si hata mimi najitumanga kazi. Hata hiyo kazi naenda sina.
Katai hadi mimi kwa nafanya kazi kuna wasichana lakini hujapata kitu yoyote kwa simu yangu.
Hata mimi hiyo si mimi. Si mimi nimekataa, si mimi.
Sawa. Sasa mnataka aje? Bro, uko sawa na hiyo?
Mimi siko sawa.
Uko sawa.
Sasa tuachane.
Tuachana.
Muachane tu. Ni sawa bro, kama mnaachana ni sawa. My people. Mimi nimesema thank you, kama ni kuachana wacha. So umetaka muachane? Na wewe hutaki muachane ama unataka
Yeah.
Mimi nampenda lakini hanitaki.
muachane? Hutaki muachane? Anakutaka wewe ndio unataka nje.
Mimi hata
Wewe
Wewe ndio
kubali.
anakutaka, wewe unataka nje.
unataka nje.
Sasa tufanye aje babe? Umenifukuza?
Mimi nimekufukuza.
Umemfukuza.
Umenifukuza kabisa. Na mtoto utakuwa unakuja kumuona ama tutafanya
My people.
Itakuwa apatana na yeye huko kwa mabush, tunaongea namletea vitu zake zenye anapenda na nambaia tu nguo, alafu anarudi kwako sasa.
aje?
Lakini mimi sitaki kukuona.
Lakini utachukua responsibility za mtoto.
Sasa unaenda, si ndio? Wewe unajua na Samuel. My people, wacha tu aende kwa Samuel.
Mimi nimeenda.
Huyu acha aende kwa Samuel.
Mimi nimesema thank you whichever time manze, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Tupatane next time.
Sawa basi.
Bye bye.